Tukiwa tumejiandaa basi kukuletea mechi kati ya Chelsea na West Ham United.
Zuma kidogo jana atufunge kama uliona ball ingine hapo.
Uliangalia Varane, Sancho na Cristiano, ukipata kikosi kaa hiyo.
Tuchel alikasirika sana na ukaona alikazushia refari na akaweza kupewa kadi.
Mambo vipi watu wangu wa EPL mtaani, tunakujia moja kwa moja kutoka mtaa wa BTL Center tukiwa tumejiandaa kukuletea mechi kati ya Chelsea na Manchester United. Goli 1-1, mchezaji Jorginho Frello kutoka Italia akiweza kuifungia Chelsea kupitia mkwaju wa penalti. Hii ni baada ya mchezaji Scott McTominay kumwangusha Armando Broja katika eneo la hatari. Hii leo tunakwenda kuungana na shabiki wa Manchester United kwa jina la Douglas ambaye atakuwa anazungumzia mechi hiyo kwa undani. Long time bana, hatujaonana katika kipindi.
Imekuwa muda tumepotea kidogo katika Giant TV lakini tumerudi. Tunashukuru.
Kabisa. Naam, mechi ya Manchester United na Chelsea jana ilikuwa ni mechi moja kukata na shoka, tukishuhudia penalti pale na pia bao la dakika la mwisho pale la mchezaji Casemiro. Kwa hiyo unaizungumziaje hiyo mechi?
Haikuwa mechi mbaya kwetu kama Manchester kwa sababu ukiangalia tulikuwa tumejaribu sana kucheza game ile, at least ile game ambayo Ten Hag anajaribu kuleta pale na ya kupossess na pia kujaribu kuattack. Na tulicheza vizuri sana, tukasukuma Chelsea sana katika kwa kona, lakini ndivyo hivyo.
Mulipoteza nafasi nyingi sana katika hiyo mechi. Kipindi cha kwanza karibu mikwaju kama minne hivi ilikuwa inaelekezwa kwa Chelsea. Unazungumziaje?
Hiyo ni kitu moja nzuri sana kwa Manchester United. Tumekuwa tu katika games wakati ligi imeanza, umeona vile tulikuwa tumelemewa. So si tukiona ya kwamba tunaweza kushambulia timu kama Chelsea nyumbani kwao design hiyo, tunashukuru sana na tunaona ya kwamba Ten Hag anafanya kazi nzuri na kujaribu kuweka motisha hawa vijana. Yeah.
Na ukiangalia inamaanisha katika kipindi cha pili mlikuwa mmelemewa, kwa sababu ukiangalia hiyo penalty ilitokea dakika ya 80 pale na 6-7 pale ndio Jorginho akaweza kufunga. Unazungumziaje kipindi cha kwanza na cha pili, nani aliweza kudominate katika hivyo vipindi viwili?
Ukiangalia kipindi cha kwanza tuliweza kusukuma Chelsea, so tulidominate vizuri sana possession na pia kushambulia, so tulikuwa tunaendelea vizuri sana na Chelsea hawakuwa wamejipanga vizuri, na ndiposa uliona kocha ameweza kutoa Cucurella akaeka Kovacic, na kuanzia hapo ndipo uliona ya kwamba Chelsea walianza kumanage ile area ya Manchester kutaka kufunga sana. Yeah, kwa sababu waliweza kuingia pale, mid yao ilikuwa imetoboka sana. So alienda pale na akaweza kuchukua ile nafasi ambazo zile tunasemanga second balls. Second balls mingi zilikuwa zinaenda Manchester. Lakini sasa uliona wakati Kovacic aliingia pale aliweza kusaidia sana na akaweza kujitafutia nafasi ile ambayo defense walikuwa wanacheza na yeye, na hapo wakaanza kupenya penya katika upande wa Manchester sana.
Kweli defense ya Manchester United sasa hivi inaonekana imeimarika. Ukiangalia mechi ya jana ilikuwa Chelsea walizuiwa sana kuingia katika ile eneo la hatari na Manchester United kwa sababu Casemiro pale na wachezaji wazuri ambao wametoka kama Varane, wametoka pande za Real Madrid kuja Uingereza, wenye uzoefu. Sijui unazungumziaje defense ya Manchester United wa kipindi hiki?
Bwana Wiki, ukiangalia vile tunaendelea na defense, at least defense imeanza kutulia tulia, lakini bado tuko na hofu hapa na pale. Ukiangalia bwana Varane ni mchezaji ambaye ako na experience, so anatusaidia sana pale kupanga wale vijana wadogo kama Dalot, Malacia na wengine. Lakini ukiangalia kwa sababu pia anazeeka, unakuta ya kwamba ako very prone to injuries. Anajaribu kustep hivi ashapata injury, anakimbishwa kidogo hivi amepata injury. So hiyo ni hofu moja ambayo tuko nayo, na ukiangalia hatuna last man mwingine pale. Juu ukiangalia Maguire bado ako shikishiki, lakini
Maguire ni huwa watu wa Manchester, mafans wa Manchester United wapende kusikia Maguire. Kwa nini mbona huwa kuna mazungumzo kuhusiana na Maguire, Harry Maguire?
Maguire ni mchezaji ambaye okay, ako na mwili, lakini unakuta ya kwamba Hachukui, hachezi kama defender ambaye anafaa kuwa anapanga line yake vizuri. Unakuta sana sana anajisahau wakati mwingi. Yeah, badala ya kupanga his line unakuta ya kwamba anajisahau na kidogo kidogo ashapitwa, ashapigwa chenga moja pale Muro anafungwa.
Kweli. Kweli kweli. Kweli, na ukiangalia mechi ya jana unaweza ukazungumziaje Chelsea kwa fomu yao vile wanasuasua, na labda katika mechi ya jana unaweza ukasema nini ambacho walifanya jana, labda haukuwa unatarajia?
Sikuwa natarajia ya kwamba Chelsea wangeweza kupata at least point pale, kwa sababu kulingana na vile Manchester walikuwa wanacheza kipindi cha kwanza, sikuona kwamba kama Chelsea wangeweza kupata chochote, lakini ule Potter ni kocha ambaye anasoma game kwa haraka sana, na ndiposa uliona ameweza kushona zile tunaweza sema nini holes, zile mamwanya zenye zilikuwa zinapatikana na Chelsea wanashambuliwa sana. So hiyo ni faida moja ambayo Chelsea wamepata. Okay, wamekuwa wakiyumba yumba hapa na pale, lakini tunaona form inarudi polepole. Yeah.
Kwa hivyo ni kama vile Manchester United walikuwa tayari wamegonjeka, sasa hivi wanaendelea kuuguzwa na wanarejea kwa form, sio?
Ndo hiyo sasa, ndo hiyo.
Naam. Kuna mchezaji ningependa tuzungumzie, Cristiano Ronaldo pale mwisho kabisa. Cristiano ni mchezaji ambaye tunamheshimu zaidi ya Ballon d'Or ngapi? Kama tano kama sijakosea, Ballon d'Or. Alafu upande huu mwingine pia ameweka rekodi nyingi sana. Pale United aliweza kuondoka katika mechi yao dhidi ya Tottenham magoli mawili mkishinda katika hiyo mechi. Nini unazungumzia, nini kinampanda Cristiano Ronaldo? Labda ni kiburi ama ni nini? Unazungumziaje hilo?
Acha tuseme hatujafika kwa kiburi, lakini pia kiburi inaweza kuwa inamuingia ama inamuandama. Lakini ukiangalia Cristiano Ronaldo kutoka kitambo, zile enzi ambazo alikuwa kijana mdogo, amekuwa ni mchezaji ambaye anataka kucheza kila game na hiyo ari haijawahi mtoka. So ndio maana unakuta wakati mwingi wanakosana na macoaches, lakini ni ile ari yake ya kutaka kucheza sana ambayo inafanya wagwarusane na hao macoach. Yes.
Maanake kila mahali akienda huwa kuna matatizo, hata huko Juventus wapi, hata Real Madrid huwa ni kama huwa hapendi kuheshimu wazee, au unasemaje?
Ukiangalia sana saa ingine unajua mchezaji kama huyo ambaye ameshinda World Cup, ameshinda hizi maballon d'Or, ma Euro, ma Champions League, sana sana akienda kwa hizi klabu ambazo hazijaziweza sana, unakuta ya kwamba anataka kuonyesha pia yeye ni kusema, lakini unakuta siku hizi timu mingi zimeweka sheria ambazo zina manage hawa wachezaji, na ndiposa unaona si kwingi ambako atakubaliwa na hiyo.
Na hiyo kujipandisha na kiburi, sio? Halafu mechi ambayo inakuja next ya Manchester United, ile ya Sheriff katika Europa siku ya Alhamisi, alafu pia mtakwenda kucheza na West Ham.
Yes. Yes.
Labda ubashiri wako tukimalizia, unasemaje kuhusiana na hizo mechi mbili?
Sheriff wakati tulicheza nao pale kwao walijaribu kutusukuma hapa na pale, na wacha niseme tu ukweli kwa hiyo table yetu umekuta ya kwamba tumekaliwa sana na hizo teams, hatujaweza kushinda ati ile clean tunasema tumechapa team mabao 3 ama 2 kwa nunge. Unakuta ya kwamba tunasukumwa, timu zote ni kama zimetusoma, so wanatusukuma hadi dakika ya mwisho. So haitakuwa game rahisi juu Sheriff wanataka kuona kama wanaweza jiinua hivi kidogo. So haitakuwa game rahisi.
Kwa game rahisi.
Na game yetu na West Ham pia haitakuwa game rahisi, kwa sababu West Ham unaona ya kwamba wamelemewa sana game mingi, na maybe watakuja pale kuonyesha point. Unakumbuka hapo awali wameweza kuwa ni timu ambayo inapenda kutuaibisha sana. So
Kweli. Kwa hivyo ubashiri wako kwa hizo mechi mbili, naomba unipe ubashiri wako mechi kati ya Sheriff United na mechi kati ya vijana wa West Ham United.
Yeah, Sheriff naona tutawachapa maybe 2 mtungi, ama wanaweza jikakamua watugonge 2-1, kwa sababu pia defense yetu saa ingine inatoboka. Na kati yetu na West Ham ni either tuchape West Ham bao 1 ama watugonge 1.
Bao moja ama wapige moja, sio?
Ndio.
Naam, shukran sana. Huyo ni shabiki wa klabu ya Manchester United kwa jina la Douglas ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na mechi ya Chelsea pamoja na Manchester United. Naam, kufikia hapo sina la ziada ila nakuaga adios hadi wakati mwingine.